Milioni hapa Nairobi. Tumejenga technical training colleges tatu hapa Nairobi. Saa hizi tunajenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu inapitia hapa kwenu kwenda mpaka airport ya maji. Tunajenga mfereji mwingine kutoka kule Kabete inakuja mpaka hapa Lang'ata. Na tumesema matatizo ya maji lazima tumalize hapa Nairobi. Tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Lakini leo nimekuja hapa jameni, na nimekuja kuwauliza, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Sasa Huruma, Mathare, mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mathare mnasemaje? Na Kanairo mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, ni lazima jameni tukubaliane mwaka huu hapa Nairobi, hii ni city ya mahasla. Ni kweli si kweli? Si hii ni city ya mahasla? Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Tunaunda serikali ya mahasla. Mimi nataka mnisikize watu wa Nairobi. Sawa sawa. Haya vijana, ngojeni hapo. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Mwaka huu tuko na shida mingi Kenya, na hiyo shida itatatuliwa na serikali ambayo tutachagua tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, kuna watu wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia wacheni na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Ama ni aje Nairobi? Si wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Na tunasema kwa vijana wa Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Tunaanza kubadilisha uchumi kwa kupanga ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Shida yao ni ajira. Nilisikia mzee wa kitendawili juzi akisema ati shida ya Kenya ni ujinga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Huruma, bado kuna watu wajinga hapa Huruma? Kuna mtu mjinga hapa Huruma? Kunaye? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, na namwambia mzee wetu wa kitendawili, mambo ya ujinga iliisha Kenya. Hawa vijana wamesoma. Shida ya hawa vijana si ujinga. Shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Wanataka kujisimamia, wasimamie familia zao, wajenge taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Ndio tunasema ajenda yetu number 1, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama hatua yetu na priority number 1. Tunaelewana watu wa Huruma? Huruma tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata wale wanauza nyama Kiamaiko hapa, tunawaambia kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mtu unauza mtumba, tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mama mboga, tunasema kazi ni kazi. Na mwaka huu tutachukua pesa ya serikali tuweke kwa biashara wa mtu wa chini hapo chini, katika ile mpango ya bottom up. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mama mboga na mtu ya bodaboda na mtu.
Kiosk na mtu ya mitumba, kwa sababu tunataka kujenga uchumi tukianza na chini, tukipanda na kila mtu katika ile mpango ya bottom up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumeelewana? Nairobi tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nairobi, mwaka huu ndio tutamaliza kiburi na madharau. Wacha nirudie, nimesema mwaka huu ndio tutamaliza kiburi na madharau ya watu wachache. Watu wa Nairobi, mnajua ati kuna watu wengine wanasema ati mtu ya bodaboda ni mkora, ati wanasema mama mboga ni takataka, ati mtu ya mtumba anauza nguo ya maiti. Hawa watu tunawaambia mwaka huu mtajua hamjui. Ama ni aje wangwana? Tunaelewana? Tunawaambia mwaka huu, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Nairobi Mathare, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa maskini wataketi meza moja na mtoto wa tajiri mwaka huu, na sio tafadhali. Tunaelewana jameni? Nairobi tuko pamoja, Mathare mnakubali, tutaunda serikali pamoja ya kushughulikia mahitaji ya Wakenya wote. Jambo la tatu na la mwisho, mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa tumepanga mambo ya chakula, tulikuwa tumepanga mambo ya security ama mambo ya food security, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti, lakini mimi nataka niwaeleze, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tutamsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tumpatie mbolea, azalishe chakula ya kutosha na chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nairobi tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Haya, asante, asante, asante. Mimi nawauliza, si mnajua mimi nilisupport ule mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesupport Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Ati saa hizi wananiita ati mimi ni baba yangu hajulikani. Hata kama baba yangu hajulikani, mwaka huu tutaunda serikali ya mahasla na kila mtu atajulikana katika taifa letu la Kenya. Ama ni aje ndugu zangu? Tunaelewana? Nairobi tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja, pamoja, pamoja. Harambee! Harambee! Tuko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Munataka kusikia sauti ya ma-DVD? Wapi nduru ya ma-DVD?
Haya, haya, haya. Kiamaiko hoye! Kiamaiko hoye! Sisi tumeamua, tumeamua ni William